Afisa wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC ameuawa huko Utange katika kaunti hiyo ya Mombasa. Mwanawe wa kiume naye anaendelea kupokea matibabu hospitalini. Wawili hao walishambuliwa na vijana wawili waliojihami kwa kisu na silaha nyinginezo. Baada ya kitendo hicho, waliondoka na mali ya thamani isiyojulikana. Kevin Mutai ana maelezo ya kina.
Jamaa na marafiki wa Aisha Abubakar ambaye anasemekana kuwa mfanyikazi katika tume ya IEBC walifika katika hospitali ya Premier wakihuzunishwa na mauaji yake. Inasemekana marehemu alishambuliwa nyumbani kwake mwendo wa saa 9 usiku akiwa na mwanawe mwenye umri wa miaka 18 ambaye alipata majeraha mabaya kichwani. Inasemekana mwanawe ndiye alimpeleka mamake hospitalini, ila alikata roho punde walipowasili.
Wameruka kuta mbili, wameruka main gate, wakaingia kwa gate ya pili ambayo ni ya mama, na kuna askari ndani Masai.
Maafisa wa polisi wanasema wahalifu hao wawili waliokuwa wamejihami kwa kisu na silaha zingine walivunja dirisha na kuingia chumbani.
The way it's vile inaonekana, these guys just wanted kumaliza mamangu, which they have achieved. So.
Serikali ifanye bidii hawa wahalifu wasimalize Wakenya kiholela namna ile, watafutwe vilivyo, lakini mpaka wapatikane. Wamemtoa mama uhai, we don't know why.
Kisha wakapora mali mwenda zake ikiwemo runinga, simu mbili za mkononi na bidhaa zinginezo.
Na kuna mkoba wa IEBC wamerarua, wamechukua vitu zile zenye ziko pale ndani, wakawacha ile mkoba pale chini.
Usalama kidogo umeweza kudorora iwapo watu wataweza kuzunguka masaa ya usiku wakiwa wamejihami na silaha kwenda kutekeleza unyama kama huu kwa karne hii ya sasa Mombasa, ni jambo la kusikitisha sana.
Ni lazima vitengo vyote vya usalama, DCI, polisi wa kawaida, intelligence waingie pale ndani ili kusudi lazima ili jambo tumalize, kwa sababu bila kumaliza hii inaweza kuwa ikatuletea athari kubwa baadaye.
Mwanawe aliyenusurika katika shambulizi hilo anauguza majeraha hospitalini, polisi wakisema alikatwa kichwani. Kevin Mutai, NTV, katika kaunti ya Mombasa.